Mbele tuunde serikali pamoja. Hebu nione wale wanasema tuunde hiyo serikali pamoja. Harambee! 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 Haya, tuko na viongozi wengi jameni hapa, lakini wa kwanza niko na jamaa wa sehemu hii yenu, si ndio? Mzee local leader ya pande hii yenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnamjua? Naibu wa Rais.
Wasiku hoi, Wasiku hoi, Kitui hoi, Baitu mwaseo, mwaseo yenge, nimwona Musumbi, nimwona Musumbi, mea tano. Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru umefika hapa. Sisi watu ya area hii tumefurahi umetutembelea, na huja kuja tu hivyo, umetuletea maendeleo. Hii barabara yetu imekwama siku mingi, na leo tuko hapa, tuko na uhakika in the next one year barabara yetu ya kutoka kwa siku kwenda Migwani kwenda Mbondoni inaenda kukamilika. Niwoka na teyo, niwoka na teyo. Nimesikia rais ametaja barabara zile zingine kule Zombe Chuluni, kule Kamuwongo Kandua, kule Kudha Mudha mpaka sehemu za pale Mutomo, na rais anakazana kutujengea barabara Kitui, na tunafurahi watu wa area hii kwa ujumla. Ya pili, rais ametuletea stima. Ni kweli si kweli? Si mmeona kazi ya stima hapa? Hiyo pesa yote ya stima mmeona hapa rais ameleta 2.3 billion shillings ya Kitui County peke yake to connect 20,000 households. Rais aendelee kutuongezea stima ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Atuongezee barabara asiendelee? Mumesikia ametaja mambo ya Kewuo na amesema anatuletea program ya 6 billion ya Kewuo ya sehemu hii. Aendelee asiendelee? Si umesikia mambo ya masoko vile vile na title deeds. Mimi sita kurudia yale rais amesema. We are happy, we want roads, we want power, we want water, we want markets. That is how we will build Kitui County. That is how we will build our country like other countries have been built by citizens of those countries. Tujenge Kenya yetu. Ya pili, rais amesema tuendelee kuunganisha taifa kwa sababu hakuna sehemu inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Haijalishi vile kura ilipigwa siku ile ingine, kila mwananchi wa Kenya apate maendeleo, Kitui tupate maendeleo kama Kenya ingine. Ya mwisho, mmesikia ya kwamba tungetaka sisi zote kama viongozi tushughulikie masuala ya wananchi, tuache mambo ya kisirani na ukabila, tujenge taifa moja thabiti. Na mimi nataka niwaulize ninyi, mungetaka viongozi wa hapa wafanye kazi na rais ndio kusukuma maendeleo yetu? Huyu gavana Malombe afanye kazi na Rais Ruto ndio kusukuma maendeleo? Aendelee asiendelee? Na huyu ndugu yangu mdogo huyu CNN huyu afanye kazi na Rais Ruto? Afanye kazi na Rais Ruto? Afanye kazi na Rais Ruto? Wale wanasema afanye kazi na Rais Ruto nione. Ya mwisho, rais ndio huyu na barabara, rais ndio huyu na stima, soko na ile mambo yote ambayo ameleta. Mimi nauliza, kama rais ametufanyia hii mambo yote, na sisi tunamwambiaje? Tunaambia rais aje? Tunaambia rais aje? Tunaambia rais aje? Harambee! Harambee! Asante sana, asante sana, Mungu awabariki.
Aya, wacha nimuite mzee wetu, gavana wetu, Bwana Malombe ambaye ni gavana wetu atusalimie. Na mimi nawashukuru watu wa Kitui, huyu Malombe tunashirikiana na yeye kwa kazi ya hapa. Pigeni makofi jameni.
Andu maitu makwa siku muyaseo, muyaseo yingi, mwina muyo na mwimbonie neza kana mwina muyo. Asante sana Rais kwa kupanga kuja hapa tena.
Rais kama mnavyojua alikuja hapa wakati wa Mashujaa, na kabla ya kuja hapo kiwanja cha michezo kile tunakiita Idhoo Kwesh Stadium, kiwanja ambacho kinaweza kuketi watu 10,000 kimetengenezwa, airstrip imetengenezwa, mabarabara imetengenezwa, na hiyo ni mabarabara ya town. Na hizi barabara ambazo zilikuwa zimebaki kutoka hapa kwa siku kwenda Mbondoni, mnaona imeanzwa tayari, na nasikia imeanzwa pande ya Mbondoni na imeanzwa hapa kwa siku ili imalizike haraka. Kuna barabara ambayo amelaunch na matinga na tractors na nini zote ziko hapo katika site, zimeanza kazi kule tunaita Kamuongo mpaka Kanduya, na kuna ingine ambayo itatoka area inaitwa Twimiua. Wale ambao mnajua area ya Chuso, kuna area inaitwa Twimiua, itatoka hapo iende mpaka Usweni. Usweni is ni Sikuru. Munataka hiyo ama mutaki? Munataka ama mutaki? Kisha pande ya huko Ikudha kwenda Kanziku kwenda Mudha na kuja Mutomo itatengenezwa huko, ni Kitui pia. Ukitaka kwenda pande ya Tana River, pande ya Hola, pande ya ile poti kubwa, kuna poti ya Mombasa na kuna ile ingine tunaita nini, Lamu Port. Utakuwa unaweza kutembea na hiyo barabara unaenda huko, na tunataka watu wetu waanze kujipanga waende huko. Na kuna ile ingine inatoka hapa Chuluni inaenda Zombe na inaenda Mwitika. Hiyo ni kazi nzuri ama si kazi nzuri? Na hiyo miradi leo rais ataizindua. Semeni kuzindua, na kazi imeanza. Rais akichaguliwa na gavana akichaguliwa, kazi ile kubwa yao ni kufanya kazi, si kuongea. Mimi mnajua si mtu ya kuongea, hata nyinyi mnasema, lakini kazi mnaiona. Rais amekuja anafanya kazi. Alimuuliza yeye mwenyewe, mpatie miaka 2.5 hapo ili atengeneze mambo ingine, alainishe na ataanza kazi. Na sasa ameshaanza kazi, na si hapa peke yake, ni Kenya mzima. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii ni washukuru nyinyi kwa sababu mlipoelezwa kama rais atakuja hapa, mlikuja kwa wingi. Jipigieni makofi kwanza tena. Asanteni sana Rais, karibu. Umesema vitu vingine, mambo ya SHA, mambo ya ile equipment ya hospitali ile inaitwa MRI. Ukiingia huko unaangaliwa magonjwa yako yote Na unatibiwa vile inatakikana.
Kabisa.
Yes. Tutaongea leo jioni, nimeshapigia minister wangu wa health na masio watakuweko jioni ile tuangalie hiyo ile nayo hiyo tutimize. Sitaongea mambo yale mengine kwa sababu rais mwenyewe ameongea sitima na vitu vingi na babarua kule pande ya Mwingi na pande zile zingine, barua zile tunaita title deed watu watapata. Asante sana rais, na asanteni sana watu wa Mwingi West, watu wa Kitui West na watu wa Kitui, na hasa wa hapa kwa siku kweko ni makofi.
Haya.
Nemobea muno. Thank you.
Haya, asante sana ndugu yetu governor. Patia mic, wapi mtu ya mic umepotea?
Kuna watu wanataja kitu kingine wakitaka wanataka gavana. Sikizeni na nataka msikize vizuri.
Si nyinyi ndio muna kura? Sasa ni wakati wa kura ama wa kufanya kazi? Sasa si kazi. Wakati wa kura utafika, na nyinyi ndio muna kura. Ni nyinyi muna kura. Sikiza. Sikiza, nataka usikie. Ukiwa unatoka hapa, huyu anaongea eta wachuma. Umeona? Na isundu ambako mwe anene kindu uteyumbanetie saa hizo kunena. Kile ni umewauliza, si nyinyi mnapiga kura? Si wakati wa kura utapika? Ikiwa nyinyi mnataka watu ambao wamewafanyia kazi, mtaangalia inaitwa scorecard. Mtaangalia scorecard na muangalia ni kina nani wanataka kura, na nyinyi mtaamua wenyewe.
Scorecard, si namna hiyo? Kama ni mtu ya pere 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 na fitina, aende akiendanga. Wacha nimuite ndugu yangu Bwana Alfred Mutua asema tu jambo. Alfred, 1 minute.
Mwini museo mavinda onthe eka vekale. Nimeona musumbi, muona musumbi. Mheshimiwa Rais, sisi Wakamba umesema ni watu wazuri na tutakuwa mbinguni na wewe kule, kwa sababu hata wewe ni mtu mzuri. Tukipanga hali ya maisha, hawa Wakamba hawajakaa kwa opposition. Sisi kutoka wakati wa mwanzo, Paul Ngei alikuwa ndani ya serikali, Kitili Mwendwa ndani ya serikali, si ndio? Manandu ndani ya nini serikali. Sisi tume watu wa serikali, hata Mulu Mutisya alituacha kwa serikali. Sasa hii mambo opposition si hatujui ilitoka wapi. Sisi watu wa opposition, kwa sababu sisi tunapenda maendeleo na tumechoka sana kushika pembe wakati wengine wanakamua. Hata sisi tunapenda kukamua. Na hii kasumba imeingia kwa kichwa, ambaye tuko na slavery ya akili ambayo imewekwa hapo na watu ambao wanajijali kibinafsi, lazima iondolewe. Tuseme ya kwamba the time has come for change. Kama ile rais ulikuwa unasema ile quote ya Bob Marley ya kwamba you can fool some people some of the time but you cannot fool all the people all the time. Hawa watu wa kudanganywa wajua ya kwamba their time has gone. Hawa vijana hapa wanajua maisha yao ni mafupi. Unaishi leo, ukienda haurudi, unaenda milele. Hii mambo ya kwambia tungojee tuache. Manando ende na kile kita munge ndiye hetata. Makamina ndiye na kile kitata. Tiwewe na musumbi ni mundu museo. Chomo mwene tiamu kwenye kula na watu ete maendeleo. Timu ni museo tumu kwa mkoko. Tase bololoe. Tase bololoe. Bololoe na Ruto. Bololoe na Kwea. Bololoe na Sima. Bololoe na Malelo. Bololoe na Liu. Bololoe na maendeleo. Asante, Mungu abariki.
Haya. Sasa niko na rafiki yangu mbunge wenu wa hapa. Sasa sikizeni. Huyu muungwana.
Asante, asante sana. Andu maitu mwe ni museo na mavinda onthe mwatu ata nimonie CNN, nimonie Ruto siĩvanzelele kuno kwonthe.
Sasa rais, wacheni niseme mimi nitoke. Mnataka niseme? Mnataka niseme? Your Excellency, this is the first time ever to have a president here visiting for developments. Tangu tuanze, tangu tushike uhuru, wale wengine wanakujanga na waheshimu sana.
Wanakuja wanatuomba kura na wanaenda wanapotea. Lakini wewe umekuja hapa mara mbili ukatuomba kura na sasa umekuja kutuletea maendeleo. Na rais uliniambia, mimi nilikuja nikakuomba hii barabara mpaka Mbondoni na nikakupromise kama utaitekeleza tutafanya kazi na wewe. Mbaitu nimukwenda tuthukume na William mbondeina moko na zilele mazeteu. Jambo la pili ni kushukuru tena. Mimi kama mbunge wa Mwingi West nimeangalia ile miradi ambayo ilitekelezwa hapo awali na hakuna rais hata mmoja ashawahi fanya any project more than 50 million. Saa hii tuko na Kio Sports Academy 55 million. Saa hii tuko na Kakongo Market 55 million. Saa hii sasa tuko na Kwasiko 3.8 billion. Saa hii bado tuko hapa na Technical Institute Vitani. Saa hii inajengwa na 62 million. Na rais, naomba ya kwamba sukuma hao watu wa Ministry of Education tukamilishe hii Vitani Technical Institute, tuanze kozi za watoto wetu hapo. Kwa hivyo asante sana rais kwa haya yote. Jambo la mwisho sasa, tionye Kalumaita ka broad based government kana natedi Kalumaita ka ketete okanenga we imukwenda nimuvoe siendo alama kwa zibo nina moko kuno kwanza. Jambo la kwanza rais, sisi hapa Mwingi West hatuna hata barabara moja iko na tarmac. Hii sasa ndio ya kwanza. Wewe umeseti historia hapa. Tunaomba zile tatu tu, hii ya kutoka hapa mpaka huko Mbeere, sasa utupatie kilomita kama 20 low volume seal, tumalize hapa kwa siku tuende mpaka Dhananzao ama namna gani? Nitashukuru sana. Ile barabara ingine tukamilishe, tushikane huko na kina Cecily Mbarire. Ni ya sasa hiyo inaenda kwangu rais, kutoka Mbondoni tuende mpaka huko Kairugu, tuende Kakongo, ile market tumefungua. And that is agricultural zone. Na kuomba ukituongezea ingine 20 kilometers rais, nitashukuru sana. Ama namna gani? Imukwenda tuongelelelo isu mbona ina moko azilele twazityo. Jambo la mwisho, manake kuna mahali tunakimbia rais. Hao watu wote tu umeona, this is only one sub county, na nimekuomba kwa bidii rais wetu, we have only Migwani sub county, tuongezee tupate Ngutani County. Ama namna gani? Ngutani sub county ni wakati wanataka Ngutani sub county. Rais wetu, umeambia gavana wetu hapa atafute uwanja haraka iwezekanavyo, na najua wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Hapa Migwani wamama wako tu kwa barabara tu, wanauza vitu zao kwa barabara, na huyu rais ameniambia anaweza jenga barabara ya 300 milioni hapo. Kwa hivyo soko ama namna gani? Mnataka soko ya Migwani? Mnataka soko ya Migwani? Hebu onyesha rais kama unataka soko ya Migwani.
Asante.
Mambo ya mwisho, kila mtu hapa ako kwa giza. Rais, umetuletea sasa, tutapata 2164 homesteads, tutapata stima, lakini rais, bado hii haijafika. Kuna hata locations zingine ziko pande hii ya chini hata hakuna stima hata moja kama huko Kethani. Tafadhali naomba uongezee zifike hapa 20,000 hivi tupate stima kila mahali, ama namna gani? Na mimi nitakuwa wa kwanza kupitisha hiyo bill na nihakikishe watu wa Migwani na watu wa Mwingi West wamepata hiyo stima, ama namna gani? Ningavitikirie mbili isu, ningavitikirie mbili isu ndakulu raisi nike public participation yobano imukwenda nivitikirie mbili isu mboni ina moko na zile lela mwasityo.
Aya.
Asante sana, asante.
Very good, very good.
Hayo maneno ingine nitakuja nikuombe kwa niaba ya hao watu wetu wa Mwingi West, lakini wanakupenda ama namna gani?
Yes. Asante.
Imwanenge mwanya nithukumia president alimukwenda Kenya yonse nikwenda thukuma president imukwenda tuthukumia president mboni ina moko ingetwetete. Asante sana.
Aya. Wapi makofi ya CNN? CNN atakuwa two term ama si two term? Anatosha ama atoshi? Three term ama long term? Huyo CNN anakwenda long term ama namna gani? Eh? Sasa huyu CNN. Unajua huyu CNN amesema yeye ndio Kalumaita. Last born wa broad based. Huyu muungwana anaitwa CNN, mwenye mmempatia ruhusa afanye kazi na mimi? Hebu nione wala wanasema afanye kazi na mimi. Mimi nasikia kuna watu wengine wa giza wanajaribu kumtisha. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Migwani. Huyu ni mfanyikazi wenu ama ni mfanyikazi ya wale? Huyu ameandikwa kazi na wale ama nyinyi ndio mmemwandika kazi? Si nyinyi ndio mmemwandika kazi CNN? Mumempatia amri afanye kazi na serikali? Ndio tupange hii barabara, tuunganishe stima, tujenge soko na hiyo kazi ingine yote. Mimi nataka niwaeleze my friends, watu wa hapa Mwingi West. Sawa sawa. Mtu asiwatishe, hii ni serikali ya Kenya. Na hii serikali ya Kenya ni serikali yenu. Huyu mbunge wenu, huyu CNN, hata kama ni msumbufu ananisumbua sana. Anakuja, unajua kwanza alikuwa ameniambia, Bwana Rais, nataka ukuje kwa siku. Ile kitu tu mimi nitasema shukurani. Bora ukubali tu hiyo barabara, ndakuja kusema shukurani. Sasa.